Burudani yetu twende tukaanzia hapa. Tunasema kuna bwana mmoja alikuwa anamuita Cheng Wong Shang. Cheng Wong Shang huyu mtu kutokana na jinsi alivyokuwa anafahamu historia kamili ya hiki kikosi, wanasema walishazunguka zaidi ya miji 8,
江湖上人出侠客
lakini katika miji yote 8 walishafanya uhalifu ambaye ni mkubwa sana, kama jinsi tumejaribu kuweza kuiangalia historia.
身
Ni mmoja tu ambaye tayari alishatoka kwenye kile kikosi kilichokuwa kinatisha ambacho tulikuwa tunakiita The Riders.
天理，他在让神出鬼，有时安宁
Hivi ni visu ambavyo tayari vilikuwa na historia kubwa sana, na hivi visu yasadikika leo na hata kesho hapakuwa na mtaalamu kwa ajili ya kuweza kutengeneza hivi visu.
大陆而来，
Sifa kubwa basi walikuwa wanatumia kile kikosi maalum cha Rider, lakini muhusika mkuu ambaye alikuwa anatengeneza hivi visu alikuwa ni Cheng Wong.
困的侠客，有人是石
Cheng Wong baadaye alipenda kwenda kuianza maisha yake kwa sasa, na haya maisha basi alikuwa ni maisha ambayo ni muhimu sana kwake, akiwa analifikiria baada ya kuweza kuja kupata familia kwa sasa, aishi katika maisha ambayo ni mapya, yani tunazungumzia sasa ile future, kwa sababu tukisema pesa hapana, magari hapana, nyumba hamna, hakuna kinginecho cha zaidi kwa ajili ya kuweza kupata familia na hatima mwisho kwa baadaye kuweza kuacha ule urithi wa familia.
太重星星的出现，湿了。几年，在一个小山村，
Bwana mkubwa Mr. Cheng Wong alitoka moja kwa moja kuweza kutoka zile pande za kusini na hatima mwisho akaamua kwenda mbali sana na ule mji.
神风刀。
Alikwenda na hatima mwisho alipata sehemu moja na kuanza maisha yake. Alioa. Baada ya kuweza kuoa, Mwenyezi Mungu alimjalia na alipata watoto wawili. Mmoja alikuwa ni mtoto wa kiume na mmoja alikuwa ni mtoto wa kike. Lakini katika maisha ya bwana mkubwa Mr. Cheng, wanamuita Cheng Wong, huyu ndo mtoto wake wa kiume
我是
na jina lake wanamuita Shusha.
皇帝为贵妃的那个
Shusha ni mtoto wa kiume ambaye kwa sasa ameshafikisha zaidi ya umri wa miaka 16 ikiwa inazidi kusonga mbele. Lakini baadaye baba alikuwa ameficha historia ambayo ni kubwa sana ya maisha yake. Hakutaka mwanawe ajue lolote lile, na alipenda sana kumfundisha mtoto wake staili za kung fu nyingi nyingi tu, ili kwa baadaye akiwa anajua kuna wakati tu kile kikosi cha wale Raida wanaweza wakatokea, kwa sababu kama utakuwa tayari kuondoka kwenye hiki kikosi, basi wakutaka historia yao, siri zao nyingi ziweze kufichuka. Bwana mkubwa Mr. Shusha alitoka na hatima mwisho misele mingi. Baada ya kula kule porini alirejea nyumbani. Ni usiku, ile milango ya juu. Alikuja na farasi na alimweka farasi wake fresh. Shusha hakufahamu pia baba yake alikuwa ni mtaalamu sana katika mambo ya martial arts kabisa kabisa, lakini baba alimtafutiaga mwalimu ambaye atakayempatia mafunzo kijana wake, mafunzo ya martial arts. Alikuwa na vitabu vingi ambavyo vilikuwa na historia nyingi, na huyu ndio mheshimiwa Mr. Cheng Wong ambaye tayari alishaliasi kile kikosi cha wale Raida. Baba alimwangalia mwanawe. Mwana huyu ana tabia ya kumdharau sana baba yake.
我已经给马洗过澡。
Anasema alichelewa. Baba akamwambia ni sawa. Alimwangalia tu mwanawe. Hatimaye mtoto alikimbia na kwenda kuanza mazoezi. Haya ni mazoezi Shusha ambaye kila siku alikuwa anatakiwa kuweza kuyafanya. Lakini Shusha wakati mwingine alikuwa anapuuzia sana yale mazoezi, akiwa anamuona baba yake hana lolote lile wala hajiwezi kimazoezi. Lakini baba alificha siri ambazo ni kubwa sana.
别念书。
Mbali na hilo, huyu ni farasi ambaye baba yake alikuwa anaishi naye tokea kipindi cha ujana wake baada ya kuweza kutoroka kwenye kile kikosi cha wale Raida. Anampenda sana na ni farasi ambaye tayari alikuwa na mafunzo makubwa sana. Shusha alimjibu baba yake mbovu.
臭小子，胡说！
Baadaye baba alianza kumuonyesha uwezo wake mkubwa sana.
这边，再躲躲，
Unaona maneno hayo?
让你胡，
Hey.
再躲！
Yeah. Shusha alitandikwa kwanza bakora ya kwanza, anakwenda chini, lakini hatima mwisho baba yake alimzuia.
站着，听见了没有？
Akamwambia, mwanangu, wakati mwingine mimi sipendi uzembe, chuchumaa hapo na kupatia masaa 6 utachuchumaa hivyo hivyo hapo juu ya hiyo miti.
放下。
Hii ni miti ambayo baba alikuwa ameitengeneza. Shusha alianza maneno ya kashfa.
喝足了。
Baba, wewe una kitu? Hamna chochote kile. Unanilazimisha mimi nifanye mazoezi ambayo wewe huwezi. Basi hatimaye alikuja mama yake mzazi Shusha, na Shusha ana mdogo wake wa kike na huyu ni mama yake. Walimuonea sana huruma.
我爹要我念书习武。
娘，
Mtoto akamwita mama,
念不好书，我爹就罚我
下来
msaidie kaka atoke pale juu.
让我哥下来。
就罚
Kwa nini baba anamtesa sana kaka?
念书习武，
Lakini sio kwa anateswa. Haya ni mafunzo.
心疼我。
Mtoto alimwita pia kaka.
中也者，
Haya ni mafunzo. Hatima mwisho, huyu ndio mwalimu ambaye anampatia mafunzo Shusha. Chini kwenye meza kulikuwa kuna kitabu.
先，
Lakini baba alisogea karibu kabisa. Ni muda mrefu sana alimwona mtoto wake ni mzembe, lakini pia hakutaka kumsikiliza hata mwalimu. Hili ndio tatizo kubwa huyu mtoto analo.
你打吧。
Basi kwa makosa ambayo tayari alishakwisha kuweza kuyafanya, alihitaji kuadhibiwa. Lakini baba alishazoea huyu mtoto ana tabia ambazo sizo. Baba alihitaji mwalimu, unamwonea huruma sana, naomba unipatie mimi ili niweze kumwadhibu. Kumekucha,
手，
nyosha mkono.
爹，我不嘛。
Kwani wewe ni mwalimu wangu? Nimekwambia nyosha mkono. Basi hatima mwisho Shusha alinyosha mkono. Alikula adhabu kali sana.
呀啊！
Lakini adhabu wakati inapotolewa, mdogo wake wa kike aliona. Alikimbia akiita mama, mama, mama.
怎么了，沈妹？
Kuna shida gani? Mama, baba anampiga sana kaka. Lakini baba sio anampiga kaka au sio anamwadhibu mwanawe. Ni uzembe mkubwa sana mtoto ambaye kwa sasa alikuwa anakwenda kuufanya. Hapana baba, ondoka.
开！
Msamehe kaka.
你不，
Nimekwambia sogea. Mama, nimekwambia sogea.
我打他！走开！
Mama.
老爷，
Basi mama kwamba mume wangu toa msamaha. Lakini mume alimwangalia mke wake kwa sababu mume inamuuma sana.
我看你，叫你背不下来。
Mtoto ni mzembe, alimwadhibu sana. Roho ilimuuma sana baba, lakini pia hii ndio sheria jinsi ilivyokuwa. Hatima mwisho kulikwenda kuingia usiku, kiliandaliwa chakula cha usiku, lakini Shusha alishindwa kula.
吃吧。
Mama alimbembeleza mwanangu kula, alimpatia vijiko ambavyo ni vijiti.
哎呦，
Shusha alishindwa kushika.
看看，
Alikuwa ameumia sana mkononi kwa ile adhabu ambayo alikuwa amepokea, ile mijaledi ambayo alikuwa ameipata. Baba hakujali hilo wala hakuogopa, alizidi kupiga diko. Mama alichukua anjifu na hatima ya mwisho alikwenda kutafuta maji ya baridi ili kuweza kumchua mwanawe kwenye mikono. Cheki mtoto alivyokuwa anamwangalia baba yake. Baba alikuwa anakula tena hata bila wasiwasi. Mdogo wake wa kike Shusha alimwonea huruma. Shusha alimwangalia baba yake na kuzidi kumchukia sana baba yake, akiwa anajua baba yake anamtesa.
哥，
Kaa kula chakula. Lakini baba hakujali wala hakumfikiria mwanawe. Shusha alishikwa na hasira, aliondoka zake. Lakini kuondoka kwa Shusha, mdogo wake akamwita kaka, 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 lakini kaka hakutaka kumsikiliza hata pia mdogo wake. Usiku ulipozidi kuingia, mama alimpelekea chakula na alimuomba pia mlishe, lakini alikataa. Baba alikuja, alimkuta mama akiwa anazidi kumdekeza sana mtoto wake wa kiume, kwa sababu huyu ndo mtoto wa kwanza, hana haki kwa ajili ya kuweza kufuata mkondo na sheria za baba yake. Lakini mtoto alikuwa kuna madharau, tena hakutaka kuweza kuthamini kabisa alichokuwa anaambiwa na baba yake mzazi.
吃你的。
Mama akamwomba mke wangu, huyu ni mwanangu, nampenda sana, lakini alikuwa ananidharau kwa mengi ambaye tayari nishakwisha kuweza kumwambia. Basi nahitaji kidogo nizungumze naye, naomba sana. Mama alielewa hilo na alitoka.
你知道让你读书吗？
Baba akamwambia, mwanangu, nataka nikwambie tu kwa iko siku utajua umuhimu wangu mimi kwako ni nini.
考取
Lakini napokupatia mafunzo na napokusii ili kumsikiliza mwalimu wako, hutaki kuweza kumuelewa. Kitabu nilichokuwa nimekupatia ni kitabu ambacho kina mafunzo ya martial arts.
也不对，
Hiki kitabu kina mafunzo ya martial arts zaidi ya staili 36 ambazo ni za martial arts.
你读是让你将来
Lakini mtoto hakutaka kusikiliza wala kutaka kuweza kumuelewa baba yake hata mara moja.
考武的，考中一样。
Ya kwa hili lilishakuwa tatizo.
哎，总之，
Baba akamwambia, mwanangu, linginelo, siku utakapojua umuhimu wangu, basi naamini hata kwenye dunia sintakuwepo.
你没走正道啊！
Shusha alimjibu baba yake mbovu, kwani hata ukiondoka mimi nina shida gani?
我说错了吗？
Baba alichukia sana, wala hauna thamani na mimi, ngali ungekuwa unajua staili za kung fu basi ungenionyesha uwezo wako.
说
Baba alichukia sana, na hatima mwisho ile hasira alitoka kwa ule usiku. Mtoto hakuwa anamjua baba yake kwa undani zaidi. Basi hata naye aliachana na chakula, hatimaye alikwenda kulala. Hasira za baba kwa ule usiku Aliamua kwenda kufanya mazoezi. Cheki mambo ya bwana mkubwa Mheshimiwa Mr. Cheng Wong. Maneno haya. Zile kelele za visu alivyokuwa anatumia, na hivi visu ndo vile vyenye historia, maana huyu ndo mtu alikuwa na uwezo wa kutengeneza vile visu. Alibakiwa navyo viwili tu, na kile kikosi cha kile magaidi hakuna hata mmoja mwenye nacho. Cheki mambo hayo.
5年前，我爹回家后再没出
Mtoto aliamka kitandani na alikwenda kumuona baba yake, staili anazotumia.
半夜。
Leo kwa mara ya kwanza alimuona baba yake. Ye baba! Hakuliamini. Shusha hakuliamini hilo. Aha. Shusha na aliiga staili mbili tatu kwa ule usiku, lakini ilikuwa ni vigumu sana. Ni vigumu mno. Yep. Yeah. Cheki mguu hapo unavyozungusha. Ala, dogo alijua baba amedondoka chini, lakini hakuna. Umeona maneno haya? Cheki wa mguu mmoja unavyozunguka hapo chini. Alikatakata ile miti na upanga ni sawa na wembe, lakini hakuna chochote kile kitu kimedondoka. Imetoa pembeni ya uso na ya pili inapigwa buti pembeni ya uso. Baba ameshamaliza mazoezi, akamwambia jitokeze. Hey. Dogo alijitoa. Leo kwa mara ya kwanza dogo aliangalia vile visu. Hivi visu hajawahi kuviona pia kwa baba yake.
你自己在这耍刀，
Leo mtoto akamwambia baba, kumbe una uwezo mkubwa kiasi hichi.
你走不好妆，
Baba yake akamwambia, mwanangu, mimi nina uwezo tena mkubwa sana.
我试试嘛，是吗？
Sasa kwa nini hukunifundishaga baba?
不到时候。
Akaambia, mwanangu, sikuwa na uwezo wa kukufundisha kwa sababu wewe ni mtoto wangu.
我
Kila nilokuwa nakwambia hukutaka kunielewa. Naomba kwa leo hii umeona matukio kama haya, usitoe hivyo visu hapo.
你到底是什么人啊？
Baba alivichomoa vile visu viwili. Hizo ndo daga zenyewe tunazoziita daga.
我是什么人？
Basi hatimaye baba akamwambia hivi, mwanangu, nikikwambia ukweli kamili, maisha yangu mimi ni marefu sana na maisha yangu mimi nimeteseka sana.
野种！
Lakini bwana mdogo Shusha alikataa hilo.
怎么了？
Baba alimsogelea.
那你不说你自己几年前干了什么？
Baba baada ya kumsogelea Shusha akasema hivi, baba, kama kweli una uwezo, naomba nifundishe staili za kutumia hivyo visu nilikuwa nimeona.
在外挣钱要养，
Akaambiwa, mwanangu, kwanza nenda kaanze kwenye kile kitabu nilichokuwa nimekupatia, na mwalimu ambaye nimekupatia akupatie mafunzo ni mwalimu ambaye namjua vizuri sana, na baadaye utakuja kupata mafunzo kama haya.
我告诉你，这刀
Hivi ni visu vyenye historia kubwa sana mwanangu, na huwezi kujua visu vimetoka wapi, na mimi bado nahitaji sana msaada wako kwa sasa mwanangu, hata siku moja ya umri aurudi, kwa sababu wewe ndio kijana wangu unayekutegemea kwa baadaye.
非但高方能驾驭。
不给呗。说的这么邪乎，我找人打一堆更好的。
Shusha anasema pia baba yake hakuwa tayari kuweza kumwambia ukweli.
你就不刀啊？
Baba alimficha mengi, lakini baba leo alimsihi sana mwanawe, yaani kama vile ya matukio tayari ameshakwisha kuweza kuyaona, maana watu ni watu wa zamani, wana uwezo wa kuhisia kitu fulani na fulani na fulani.
什么人？到时候
Basi Shusha alipuuzia,
我才不信呢！
si nitafanya mazoezi yote yale. Wakati anapoondoka Shusha akajiuliza, baba alikuwa anakatakata hii miti, lakini mbona imesimama hivyo hivyo?
样的，他让我害
Si ndipo aguse ile miti. Cheki tukio lilikuwa limetokea hapa.
他的那一对短刀。
Wewe cheki. Vilitoka vipande like slesi au vipande vya sabuni. Shusha akajua kumbe kweli baba yake yuko njema. Basi ule usiku ulikwisha na palipambazuka asubuhi na mapema. Shusha ni kijana ambaye anafahamika sana ndani ya mji. Ni mji ambaye kwa sasa umeshakwisha kuweza kuendelea. Shusha hupenda sana kutoka na kwenda kwenye hoteli moja kubwa sana. Na hoteli kuna upande wa chakula na kuna upande wa kuuza pombe.
哎，
Kuna binti moja yuko na baba yake mzazi na watu wanafanya biashara ya kuweza kuuza pombe. Tena ni pombe ambayo ni kali, imeshazoeleka. Hakuna mwenye uwezo wa kutengeneza pombe zaidi ya binti pamoja na baba yake mzazi.
快点，先给我打！
那你先办事去。
哎，
Basi Shusha alivuka ile foleni yote na hatimaye mwisho alikwenda kuwahi mbele kabisa kwa ajili ya kuweza kupata kile kinywaji.
干嘛？
Lakini shida yote, Shusha hiki kinywaji anapenda kuchwaga na kumpelekea mwalimu wake ampatie mafunzo kwa uwizi.
那钱？我娘没给我钱，说是记账。
Binti
没钱就没醋。
wanamuita Shulia.
不是，哎，大叔，我来。
Hakutaka kumhudumia Shusha.
啊，连醋都。
Akamwambia baba yake binti akaitwa
水莲，
没拿钱。
Sheria, achana na kijana hataki kufuata sheria ya mstari.
今天不行了，
Kama unataka kinywaji rudi nyuma kapange mstari.
醋不当事儿。
Baba alicheka sana.
大叔，你看，
Bwana mdogo Shusha anampenda sana binti.
水莲，
Baba akamwita Sheria, naomba muhudumie tu.
有钱已经从来没见过。
Muhudumie kwa sababu najua analolitaka. Baba amesema unihudumie, tena fanya haraka.
那我问你，打醋？
Binti akamwambia, je, nikilikataa nani atakaye kuhudumia?
行了吗？快打！
Naomba basi tafadhali Sheria nihudumie. Basi hatimaye mwisho Sheria ikabidi amhudumie bwana mdogo. Watu wengine wote walikuwa wako kwenye subira ya foleni. Alimhudumia kilevi. Hivi ni vinywaji au pombe ambao tayari wenzetu wameshakwisha kuweza kuzoea, watakunywa asubuhi, watakunywa mchana.
刀
Alimfikishia mwalimu wake.
打什么？
Sasa baada ya kufikisha huko,
切菜刀、西瓜刀还是镰刀啊？
不是，我爹
una shida gani? Shusha anasema naomba unifundishe zile staili za kudonoa donoa kama wale vunja chungu.
短刀，
Maana baba yangu jana usiku nilimuona anapiga sana staili za ajabu.
哦，
Sasa na mimi nataka nikamuonyeshe kuwa na uwezo.
刀，哎呀，咱们这儿没有打那种刀的铺子，
Shusha akaambiwa ni sawa, lakini nataka nikwambie kwa baba yako ana uwezo mkubwa sana.
那是
杀人，
Tena ni mwalimu mzuri mno na hakuna staili ambaye hawezi kutumia.
功夫才行啊。
Na kung fu ambaye leo ningehitaji kuweza kukufundisha, sidhani kama baba yako
他杀过人。
嗯，有
angeweza kunielewa, kwa sababu kung fu yangu mimi ni ya chini sana, sio sawa na ya baba yako. Shusha
杀贼寇保卫
aliogopa sana baada ya kusikia tena yale maneno.
你怎么知道我爹过去在军队上干过？
Lakini Shusha akamwambia ticha wake hivi, yani master au wao wanamuita safe, ya kuwa sio kweli.
告诉我的，地方比较偏僻，不太灵通。
Mwalimu akamwambia ni sawa, lakini pia kumbuka kuna vitabu ulivyokuwa umeshakwisha kupatiwa, na hivi vitabu ulishanionyesha ni vitabu vyenye kung fu au mafunzo yale ya juu sana.
那么我。
我才不稀罕呢！我就要他那对短刀，但他就是不给我，连动都不让我动一下。
Shusha anasema pana. Alimuona baba yake jinsi alivyokuwa anapambana kwa usiku, lakini hata ule usiku hakutaka kuweza kuridhika baada ya kumbembeleza.
刀
Mimi nitajua la kufanya. Basi hatima mwisho usiku uliingia. Baada ya usiku kuingia, Shusha kama kawaida yake utorokaga asubuhi ili kuweza kuchenga mazoezi na ujaga usiku.
得加点酒曲，送他肯定帮。
Na akiona pia nyumbani hapafai, anakwenda kwa ule binti ambaye ni Shuria. Alikwenda huku, huyu binti baba yake ni mtengenezaji mzuri sana wa kilevi, na kulikoko na viungo vikubwa sana kwa ajili ya kuweza kutengenezea pombe kali. Sasa cheki, akaanza kufanya utundu, anakwenda anachukua zile dawa za kutengenezea pombe, anamsaidia binti kuweka kwenye mitenki. Hatimaye anaangalia pombe gani ambaye tayari imeshakwisha kuweza kuiva. Sawa.
哎，我不敢了，
你坏我的粮食啊！啊！
Sasa asubuhi amelala kule kule, wacha mzee amletee noma.
我真的不敢，我再也不敢，我就想试试能不能。
Umekuja kufanyaje huku? Subiri mheshimiwa, nikwambie. Nilikuja hapa kukusaidia, si kufanya chochote kile kibaya.
吴大叔，
你造啊！
Umeshaharibu pombe yangu wewe.
我不敢了。
糟蹋粮你知道不知道？
Utani ukawa ni mwingi sana.
啊！你给我站住！
Yaani hapa ni baina ya mtoto pamoja na baba mkwe wake wanacheza.
你打吧。
Basi ni adhibu, nitakuchapa kweli eti.
不敢打是不是？
Basi hatimaye Shusha akaeka tako vizuri, chapa kweli.
我让你尝尝，我让你糟，我让你糟蹋粮食，我打！
哎，爹，你干嘛？
Sholi akafika kwamba baba, hapana, usimwazibu,
咋了？
你去看看，
ameshaharibu pombe zote kule ndani, mpumbavu huyu ametupa
你看看，
别别别，
hasara. Basi baba, wacha wacha, usimwadhibu.
这儿了。
Naomba basi mtoe hapa, mtoe hapa. Basi hatimaye dogo ikabidi afanyiwe mpango kwa ajili ya kuweza kutolewa, maana sasa hii inaweza ikaja kwa balaa. Hakika ni patamu na mambo yamezidi kupendeza. Hii ni episodi ya kwanza ya kitu safi kabisa, picha smart bomba wanaita Dagger Master kama kawaida. Hehe. Haya ni matukio ambayo kwa sasa tutakwenda kuweza kukutana naye kwenye episodi zetu safi kabisa zinazojiri. Hakika ni patamu. Nini kinachojiri na ukweli uko wapi? Twende pamoja na mimi sina la ziada, nikiwa nazidi kukusii, baki na sisi. Chao.